Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa daboni ya watu bado amezidi kuwa mengi kweli kweli hapa baada ya watu bwana kuanza kuhojiana kwamba bwana RAYVANNY kula alipo atakuwa na hali gani? RAYVANNY kula alipo atakuwa na hali gani? Kwa sababu ndo hivyo mwanamke wake aliyekuwa mwanamke wake ambaye ni ex wake PAULA leo yuko anafanya baby shower na MARIOO. Naona bwana, mimba kubwa, sherehe kubwa. Kwa hiyo watu wanasema RAYVANNY kula aliko ana hali gani? Yakaja akasema sasa vinaingiliana na nini jamani? Mbona nyie wakorofi hivyo? Yakaja akasema sasa hivi Faima akimuomba futa RAYVANNY, RAYVANNY anaweweseka. Yakaja akasema kwamba anaweweseka yeye, sasa ogopa matapeli. Yakaja akasema pia kwamba alafu ule wimbo unanifanya kwamba ule wimbo anajifanya wa mama gani sijui, yaani kumbe kaumia, usikute sasa hivi kajifungia ndani analia. By the way, huyu hapa anazungumzia kuhusiana na ule wimbo wa RAYVANNY ambao aliutoa, watu wakasema amemwimbia PAULA ule wa uko na hivi mjamzito na kuambia ujifungue salama. RAYVANNY aliweza kusema kwamba mimi nimeimba dedication kwa mama wote wajawazito, sijamuimbia PAULA. Akasema kwamba yani sasa hivi ameshapita hizo level za kuimbia mtu wimbo. Yani yeye anaimbia sasa hivi jamii yote, kwa sababu yeye sasa hivi ni msanii ambaye anafuatiliwa na jamii nzima. Kwa hiyo hawezi akatunga wimbo eti special kwa mtu fulani. Wakati yeye sasa hivi sio msanii wa hivyo, kashavuka hizo level za kuimbia mtu wimbo. Kwa hiyo wanasema ule wimbo ni dedication kwa wanawake wote wajawazito, lakini watu wanahoji kwa nini autoe sasa hivi kwenye ujauzito wa PAULA? Kwa nini asingeutoa zamani? Kwa nini sasa hivi kwenye ujauzito wa PAULA? Huyu akaja akasema pia kwamba lakini Omari Kara Makombo. Akaja akasema pia kwamba umepata wapi ujasiri wa kumuita mwanamke mwenzio Makombo? Anasema kwamba wewe ni mpumbavu kweli wewe. Akaja akasema kwamba lakini uteleze si kapita sana. Akaja akasema kwamba RAYVANNY mambo yako hayo kaka. Kwa sababu kwamba ila hizi maneno zako waweza jikuta umecheka mbele za watu. Akaja akasema kwamba du, anasema kwamba nimecheka walai. Kwa sababu kwamba wewe naye kwa kupasha makabichi ujambo. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba huyo kashatunwa vihera vimeisha. Kwamba bwana RAYVANNY alipigwa vipesa, so vipesa vimeisha. PAULA akachapa zake mwendo kwa MARIOO. Mambo ni mazito kweli kweli. Huyu akaja akasema pia kwamba du, nimecheka mimi walai. Kwa sababu kwamba RAYVANNY is typing. Kwa sababu kwamba wewe naye kwa kupasha makabichi ujambo. Huyu akaja akasema kwamba du, mimi kiukweli nawatakia tu maisha mema. Mambo ya maex watajua na wenyewe. Huyu akaja akasema kwamba sipati picha furaha alionayo Faima siku ya leo. Kwamba bwana Faima kula alipo yeye ni raha tu. Kwa sababu PAULA alikuwa anamuumiza moyo. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa vile PAULA bwana ameshatoka kabisa mikononi mwa RAYVANNY, kivyovyote vile it means kwamba PAULA hawezi kurudiana na RAYVANNY. Kwa hiyo kule Faima yeye ni kucheka tu, ni kufurahi tu, ni kuona yes, haya sasa ndo mambo ambayo nilikuwa nayataka, unajua zile. Sasa huyu hapa mwingine akaja akasema Faima leo anachekea chooni, maana kila akimwangalia RAYVANNY mbavu hana kwa kicheko. Yakaja akasema kwamba tena mimi ningekuwa mbele yake anipige tu, oh my god. Yakaja sasa kwamba kama unampenda RAYVANNY anavyoteseka like, kama unapenda RAYVANNY anavyoteseka like hapa. Huyu akaja akasema kwamba tena sana tu nyau kabisa yule PAULA huyo, anasema mnyoshe RAYVANNY mpaka akome. Yakaja akasema yani kuna raha naipata kuteseka kwake. Si utulie tu, si atulie tu na Mwarabu wake ambaye sasa ni Mwarabu ni nani? Ni Faima. Kwa sababu kwamba alijitia mjuaji, mwanamke si wa kumchezea haki, nyie kibao kimegeuka.
Kwa sababu kwamba ila nyie wabongo bwana, sasa anateseka nini? Mtu ana maisha yake, ana mke wake mweupe. Anasema kwamba nipongeze tu, hawezi kumwombea ex, huwezi kumwombea ex wako mabaya. Yakaja akasema nimecheka kweli kweli, ila mtandaoni uwe na moyo aisee. Kwa sababu kwamba naogopa walai. Kwa sababu kwamba kwa kweli kwa sababu kwamba yani kama huna moyo wa chuma unakufa haki. Nimecheka balaa. Kwa sababu kwamba yani mimi nimecheka hadi machozi yamenitoka. Sema du, hii nchi bwana ni ngumu sana. Akasema kwamba leo anapigwa shoti yeye. Kwamba bwana RAYVANNY leo anapigwa shoti yeye. Yakaja akasema kwamba nauliza kwa hiyo sare zao walizipelekaga wapi? Mbona sioni wakivaa? Huyu akaja akasema kwamba kuna dogo, anasema kwamba huna dogo ndugu yangu, alafu mwambie kwamba alafu mwambie anitolee block, ananichukia kisa chui. Okay, so manake huyu hapa anasema Paula alimpiga block kisa RAYVANNY. Sijui alifanyagaje, walifanyaje, walifanyaga jamani. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba ile utakuja kupigwa wewe kwa sababu kwamba ila ni mzuri sana Paula. Paula ni mzuri sana of course. Hakuna wanasema hakuna mtu mbaya chini ya jua. Bali waga tu ni makauli ya watu lakini siku zote hakuna mtu mbaya chini ya jua. Wote tumeumbwa kwa mfano wake Mungu. Kwa hiyo yakaja akasema kwamba tabu ya kudeti na wanaume za watu ambao muda wowote wanaweza kurudiana na baby mama zao. Bora dada Paula alivyomkimbia kifupi nyundo aliyezidiwa urefu na MARIOO. Jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba kweli kabisa MARIOO kumbe karefu bwana kidogo. Leo ndo nimeona.
Put your hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.